Unaweza ukakata tamaa ukasema sasa mwisho wa maisha yako yamefika, lakini unasimama tena unasema hapana, kuna mahali nilikosea, napaswa kuendelea. Ukiwa na mafanikio watakuja marafiki wengi sana. Not everyone you love will stay. Sio kila unayempenda atabaki kuwa na wewe. Not everyone you trust will be loyal. Sio kila unayemwamini atakuwa mwaminifu kwako. Usichague wengi wamefanya nini, chagua njia sahihi, unataka kupita wapi. Ukiweza kujua purpose, watu wengi wamezungumzia kujua purpose ya unahitaji nini kwenye hii dunia, ndio unaoweza kufanya mafanikio. Wengi wamezungumzia vision without goals is just a dream. Ndoto unataka kuwa nani? Ndoto unataka kufanya nini kwenye maisha yako? Ukiweza kufanikiwa kujua unahitaji nini kwenye hii dunia, ndio unaoweza kupata mafanikio. No one born to be failure. Hakuna aliyezaliwa kwa ajili ya kufeli, kwa sababu changamoto kubwa ambayo inatukuta vijana ni matamanio, na tunalazimika kutumia uongo mwingi sana kwenye mapenzi kuliko kwenye kutafuta pesa. Mwanaume anatumia uongo kumpata msichana na mwanamke analinda uongo wa mwanaume ili kujipatia anachokihitaji. Believe in yourself and you'll be unstoppable, brother and my sister. Jaribu na ushinde na usijeacha kujaribu kabisa. Try and fail but never fail to try. Kama hujafeli maana yake hujajaribu, na kama unataka kumiliki ambacho huna, ni lazima ufanye kitu ambacho hujawahi kukifanya. Tusiwe watu wa kukubali kushindwa kwa haraka.
Kwa hiyo kama umefika mahali na ukasema kwamba unataka kuwa uni dropout, hakikisha plan A yako ndio plan B yako. Yaani plan A ikifeli, ile plan B yako ni plan A. Umeelewa? Kwa hiyo ile dhamira ya kusema kwamba nataka kufanikisha kitu fulani, nataka kufikisha ndoto yangu, na mimi pamoja na kuwa nilikwenda kusoma chuo cha kilimo, ndoto yangu ya kuja kuwa mwandishi wa habari na mtangazaji na kuwa mwandishi wa kimataifa ilisalia kwa pale pale. Asilimia 15 tu ndio unajifunza ukiwa shule. Ile asilimia 85 ambayo unatakiwa ujifunze wewe mwenyewe kila siku katika maisha yako. Ni vitu vidogo vidogo ambavyo unajifunza na vinakujenga na kukufikisha katika ndoto unazotaka kufikia.
Mimi kwa majina naitwa Simon Joseph Chami, ni mwanzilishi na mkurugenzi mtendaji wa Ufaulu Project Tanzania, ili ya kuendelea kuhakikisha kwamba vijana wanapata elimu lakini pia na maarifa nje ya yale ambayo wanajifunza darasani. Hii ni nje ya Box Youth Talk. Kupitia makongamano kama haya, vijana wengi wanaweza kupata kufunguliwa kifikra, lakini pia kuweza kutengeneza ajira na masuala ambayo yanaweza yakawasaidia kuweza kujikwamua kiuchumi.
Kwa majina naitwa Aisha Mohamed Kikala, ni mwanafunzi wa Sokoine University of Agriculture. Vijana wengi wa Kitanzania wanakuwa na msongo wa mawazo baada ya kumaliza chuo kwa sababu sisi tukiwa mwaka wa kwanza tunakuwa na mindset ambayo tukimaliza tu chuo mwaka wa tatu tutapata ajira. Mfano mimi nafikiria kwamba nikimaliza mwaka wa tatu nitakuwa community officer, sasa nitakuwa bibi maendeleo, na haipo hivyo. Kwa mimi kwa ushauri wangu ni serikali inatakiwa ibadilishe mitaala katika ufundishaji, yani imwandae mtoto kwamba hakuna maisha hayo, yani akianza mwaka wa kwanza vile kile kitu ambacho wanachomfundisha anatakiwa akakipractice huko mtaani.